Mzee wa Simba, habari yako mzee?
Salama salama salama. Na wewe ujambo?
Jambo za kwako.
Za kwangu nzuri tu.
Kama mzee wa Simba umeshuhudia mambo mengi sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana wa dabi. Vijana wengi wanalalamika katika kila mmoja na mtazamo wake. Wapo ambao wanasema Simba hawakutumia busara, walitakiwa wapeleke timu, lakini pia wanaona Young Africans hawakufanya vizuri kwa kutokuwaruhusu Simba kufanya mazoezi. Wewe kama mzee wa Simba ambao umeshuhudia mambo mengi, busara yako ni ipi?
Yaani mimi busara yangu kwanza tu makubwa nazipeleka wale wanaosimamia mpira. Wale ndio watu wa kwanza waliotuharibia mechi. Kwa sababu ukiangalia kanuni na sheria wanazijua wao, wanaita vilabu kuanza kabla ya ligi ya kuja kuanza, vilabu vyote vinakubaliana makubaliano ya kuchezesha mpira. Lakini kilichotokea jana ni jinsi gani tulivyosikia na tulivyoona, kwa sababu yote tumeyashuhudia. Kwa sababu sisi tunaoongea hapa tunaishi Dar es Salaam, na mimi na siku nyingi naangalia mpira. Mpira tulikuwa tunaangalia dabi, kama manager wa uwanja anahojiwa anasema sina taarifa na timu, ina maana alikuwa hajui kama kuna dabi. Yaani ni matatizo makubwa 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 sana. Yaani hilo ndo linaleta mushkeli, na ndo maana unaona kila mmoja ameamaki. Sio Yanga, sio Simba. Hasa mashabiki waliotoka katika mikoa mbalimbali wameamaki sana sana sana, wametuharibia sifa ya mpira wa Tanzania. Lakini bodi ya ligi wajitafakari mara mbili mara tatu, hata ikiwezekana wale wajiuzuru. Yaani hiyo ndo sheria mojawapo ambayo itasaidia Watanzania kujua kweli watu wanawajibika kimpira. Lakini hii walivyosimamisha mechi haileti faida yoyote ya kutuonyesha kwamba watu wako makini na mpira. Kwanza rais wa TFF Karia, Mheshimiwa Karia, yani aangalie ni jinsi gani hao watu waliowajibisha, hasa bodi ya ligi, kwa sababu katika matoko yote ya kuendesha mpira uwanjani wanahusika, ndo watu wa kwanza. Hiki kilichotokea ni mojawapo ya kutambua sheria na kanuni za sheria za mpira ni jinsi gani inazofanya. Kwa mfano Simba kitu walichokifanya wenyewe wamefuata kanuni na sheria za mpira. Kwa hiyo mimi nilishangaa hata Yanga baadaye wanachukua timu wakati wameshapata taarifa wanaipeleka uwanjani. Ni kama ushabiki tu wanachokifanya. Ni watu wajifunze sheria za mpira zikoje. Kama taarifa wameshaipata, huwezi kubeba timu ukaipeleka tena uwanjani. Yaani unafanya washabiki wako waonekane wewe ulikuwa halali. Yaani haya ni mambo ya kuchekesha sana. Katika mpira wa Tanzania kwa kweli wametuangusha.
Huoni sasa kama bodi ya ligi imetumia busara na haki kuahirisha mchezo ili mradi timu zote mbili sasa zipate wasaa wa kujiandaa na mchezo upangiwe tarehe rasmi sasa?
Yaani bodi ya ligi wanataka kujisafisha kwa watu, lakini makosa yametoka kwao. Hii busara waliotumia nafikiri ni vyombo mbalimbali vimewashauri kuwatumia hivi mtaleta madhara makubwa. Yaani kuna jicho la mbali ambalo limeangaliwa katika hii mechi. Sio wao wale. Wale wangekuwa ni wao wasingefanya mambo kama haya, kwa sababu sheria wanazijua. Lakini kilichotokea wenyewe ndio wamesababisha mambo haya yawepo. Kama meneja wa uwanja anaongea maneno kama yale, hata kama wewe sio mchezaji wa mpira, hata kama ukusoma, yani unamtafakari mara mbili mara tatu. Yani wale watu hawafai kabisa kwenye mpira. Yani wametuharibia mpira na sifa ya mpira wa Tanzania. Sasa hivi tulikuwa tunatangaziwa ligi ya Tanzania iko nafasi ya 4. Unaangalia vilabu, mashindano ya CAF, timu moja wapo iko nafasi ya 6. Yanga iko nafasi ya 13. Zilikuwa zinakuja timu Hamza na nini na timu zingine. Ndio tulikuwa tunaangalia, tunaona Misri walivyoendelea katika mpira. Ndio na sisi tulikuwa tunataka tutoke huko tuelekee kule. Lakini kinachoendelea sasa hivi wametuharibia sifa ya mpira Tanzania. Hilo ndio la muhimu la kuliangalia, la jicho la pekee. Hata haya maamuzi waliyoyatoa, hayo yameangalia usalama wa watu, kuwa kuna madhara makubwa yanaweza yakatokea kutokana na huu mpira. Kwa sababu mpira wa Simba na Yanga una hamaki, una tension kubwa kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki na watu wengine. Kwa sababu watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kuangalia dabi. Hii dabi ya Tanzania inatangaza dunia nzima. Na ukiingia chombo cha habari kama BBC, kama nyewe waandishi wa habari, chombo kikubwa duniani kinatangaza hii dabi ya Tanzania.
Ndio.
Si iko nafasi ya 4, si ya 3, kama kitu hicho. Kwa hiyo ukifanya mambo kama haya dunia nzima wanashangaa mpira wa Tanzania ukoje. Kwa hiyo kuna watu wachache kwa maslahi yao wanataka kutuharibia mpira wetu.
Ndio.
Ndio ilivyo.
Sasa nini kifanyike ili mradi tukio kama hili sasa lisijirudie tena?
Cha kwanza cha kufanyika ni wale waajibishwe waliosababisha haya madhara. Hilo ndo la kwanza. Ndio Watanzania watakuwa na imani ya mpira. Hata huu mpira tunaenda kucheza sasa hivi, watu hawana imani na uongozi. Yaani ndio la kwanza, sio Yanga wala sio Simba. Wale waliopewa dhamana ya kimpira wale waajibishwe.
mara moja. Hata na hayo wamejioshaosha tu. Mimi ndio ninachokiona kwa mtazamo wangu.
Ligi Kuu Tanzania Bara sasa itarejea, michezo mingine itakuwa inaelekea. Unaonaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
Mbio za ubingwa itategemea timu ambayo imejipanga vizuri na uchezaji wake, lakini sio ule ubingwa wa watu kufanya kama mbinu za kuonekana kuna mtu anapendelewa kupata pointi 3. Hiyo itakuwa sio ubingwa. Na hayo ndio madhara haya, ndio yanatuletea madhara haya, kuwa kuna watu wanapendelewa ili mradi wapate pointi 3. Ndio madhara haya. Na watu walishawahi kuongea wakasema bodi ya ligi pamoja na TFF mtu mmoja anadhamini vilabu 7 mpaka 8. Matatizo yake ndio haya. Na walizungumza kuwa endapo kama mambo haya yanatokea, timu moja inatafuta pointi moja ili awe bingwa, madhara yake yatakuwa ni makubwa, kwa sababu huyu atategemea yule ampe pointi ili apate ubingwa, na huyu anategemea afight mpaka apate ubingwa. Kwa hiyo matokeo yake ni haya ya madhara tuliyoyaona, kwa sababu hapa Simba na Yanga walikuwa wanaangalia mechi yao itaonyesha nani atakuwa bingwa katika msimu huu, kwa sababu Simba angeshinda mojawapo angejidhihirisha kuwa atakuwa bingwa, kwa sababu timu zilizobaki zile ana uwezo wa kuzifunga kutokana na mpira tunavyouona, kwa sababu mpira unaonekana, sio kama zamani sisi tulikuwa tunasikiliza kwenye maredio, mchezaji hajafika golini kufunga goli unasikia goli, kumbe bado kabisa hajafikia huko. Sasa hivi tunaona na mpira tunauona, watu tumeerevuka kimpira. Hata hayo wanayowaongea wanayofanya, watu wanaelewa, lakini wanakosa ni sehemu gani pa kuyasemea ili yafanyiwe kazi. Ila kwenye chombo cha habari kama hichi ndio watu wanatoa maoni yao ili yafikishe huku waweze kuyafanyia kazi. Ndio hicho hicho tunachokizungumza sisi. Kwa sababu sisi, mimi siwezi kwenda kukaa kwenye kikao kule, ila kwenye chombo cha habari kama hichi ndio sauti yangu nayoitoa ili waendelee kuifanyia kazi hiyo sauti zetu tunazozitoa. Na sauti tunazozitoa wengine wanaziona kama ni masiara tu, lakini zina faida yake ambazo nchi zingine wanazifuatia kwa umakini na wanaenda wanaifanyia kazi. Hata sheria za mpira zimetoka kwenye maoni ya watu, hazikuja kuja hivi hivi kwenye matatizo. Maoni ya watu ndio yameleta sheria za mpira. Tunaona sheria za kwanza mpira, mtu ulikuwa ukicheza ndani ya uwanja hakuna kuongea. Sasa hivi wachezaji wanaongea, wanaitana majina, wanaitana nini mpaka mtu anaenda kufunga goli. Zamani ukiita jina tu kadi. Au niwaambie labda vijana ambao hawajui. Kwa hiyo mpira umebadilika kutokana na wakati unavyokwenda. Lakini hao wanaokuja wanataka kuturudisha nyuma huko tulikotoka. Kwa hiyo ninawaomba bodi ya ligi TFF wafanye kazi ya ziada, hata wale wanaoweza kuwajibisha watu wawajibishe, wasiwaone kama watu wako pale kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
Mabamsa wamekuwa wakizungumziwa sana, neno lako kwa Mabamsa?
Hawa mabouncer ndio wanatuharibia mpira. Hawa ndo matatizo ya mpira wa Tanzania. Kwanza mtu unamweka ajui sheria ya mpira, ajui kanuni ya mpira, yeye ni kutumia nguvu na mabavu tu. Alafu wamejikita mambo makubwa ambayo tunayasikia, mimi sijawahi kuona wala kushuhudia. Lakini wanasema hawa watu wanajikita katika nyenzo za ushirikina. Yaani wana imani ya mambo yao. Sasa kwa mfano walikuwa klabu ya Simba imeingia na gari lao kutaka kuingia uwanjani. Wanalisukuma, wanaingia kwenye matairi, hawataki aingie. Sasa vitu vya namna gani hivi vya mpira? Alafu kamera zinaonyesha, dunia nzima inaona. Sio bora ingekuwa inatangaza kwenye redio, mengine tusingeyaona. Ingekuwa afadhali kidogo. Lakini vyombo vya habari vilikuwepo vinaangalia. Sasa ukitaka kubisha wanakuambia ushahidi ndio huu. Alafu unasema mimi sio komando, wewe si ndio sura yako inaonekana. Kwa mfano wewe umekuja Mwembe Yanga, unioni kuwa mimi ni nani? Ukinitafuta huwezi kunipata. Huwezi kujua kama mimi ni mshabiki wa Simba au Yanga. Utajua tu. Lakini haya mambo mengine tunajificha eti wengine wanaanza kuongea, hatuwajui walikuwa watu wametumwa na nani. Huwajui. Hujui huyu kadi yake ni ipi au ni mshabiki wa timu gani? Tunajuana tu. Haya ni mambo ya kufichana. Ndio maana unasikia kwenye mpira wameshaharibu, wanaleta neno eti matatizo ya binadamu, matatizo ya binadamu. Kwenye mpira kuna matatizo ya binadamu. Sheria za mpira zina matatizo ya binadamu. Refari anaharibu mpira, wanakuambia matatizo ya binadamu ili kumfichia sifa zake na mbaya anazozifanya ndani ya uwanja. Ndio hayo yanayotokea.
Ukiwasikiliza Young Africans wenyewe wanakuambia tayari washamaliza mchezo wao. Ni busara sasa kwa viongozi kukaa na pande zote mbili ili mradi wa discuss kabla ya tarehe ya mchezo husika kupangwa.
Mimi nasema Yanga wajitafakari mara mbili. Wasiingie kufata maneno ya mashabiki kama sisi huku nje. Waingie kufata taratibu za mpira zilivyo. Hata Simba na wenyewe waingie kufata taratibu za mpira. Wasiingie kwenye maneno ya mashabiki au kutufurahisha sisi mashabiki. Akitasaidia. Ile ni taasisi kubwa, kwanza ujue. Kuna viongozi wenye uredi, kuna wanasheria, kuna kila kitu pale. Alafu ni timu ambayo imejipambanua katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo watafakari mara mbili, waache kwa maneno ya mashabiki, waingie maneno ya kimpira. Hilo ndo na wasii vilabu vyote hivi vya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.